Ndivyo hali ilivyokuwa hii leo katika bunge la kaunti ya Nyeri baada ya mpango wa kundi la wawakilishi wa wadi kumng'oa mamlakani gavana Nderitu Gachagua kutibuka.
After decades of hard work and diligent service.
Inadaiwa kuwa mvutano huo ulianza pindi tu mswada huu ulipopangiwa kujadiliwa hii leo ulipowasilishwa. Kundi linalomuunga mkono gavana huyo likizuia hatua zozote kuendelea na kutaka mswada huo kutupiliwa mbali, na hatimaye makundi pinzani kupigana baada ya kutofautiana.
Villages when you are in this compound. But to my surprise, in 21st century, I have been attacked by the members of the other group. We know and we are aware, because we have revealed what they have been doing, the kind of the money they have been getting. That's why they are seen, since they have failed to impeach the governor, they can only attack me, bruise me, and even almost to hang me.
Hata hivyo, kiongozi wa wengi kwenye bunge hilo Duncan Gitua amehoji kuwa watawasilisha tena mswada huo wiki hii licha ya matukio ya leo.
The impeachment motion is still on. We are uncowed. We are still moving forward. What we are doing today, we are finalizing on the motion, and the motion is still coming to this assembly.
Kundi lililowasilisha mswada huu linadai kuwa Gachagua ameendeleza ubadhirifu wa mali ya umma na ameshindwa kuelezea jinsi shilingi milioni 156 zilivyotumika na serikali yake mwaka uliopita. Ikiwa wawakilishi hao watafanikiwa kupitisha mswada huu, basi bunge la kitaifa la seneti litabuni kamati maalum kuchunguza Gachagua na kutoa mapendekezo. Hata hivyo, bunge lote litahitajika kupiga kura ili kuamua hatma ya gavana huyo. Victor Kenani, Citizen Nipashe.